Mabasi 37 yalikuwa yameshajaa. Mashabiki wanachama Young Africans walikuwa wamehamasika sana na wameniahidi kwamba pengine tutakuwa na mabasi mengi zaidi. Binafsi naangalia mwamko ulivyo na ninaona kuna kila dalili tukasafirisha mabasi zaidi ya 50 ambayo yatavuka boda kuelekea Kigali, Rwanda.
200,000 si mchezo ndugu yangu. Juzi juzi hapa limefanyika tamasha, kiingilio ilikuwa shilingi 10,000, alafu watu wakalia kiingilio ni kikubwa, alafu leo unaambiwa wamejaza magari 70 na wewe unakubali, yani kwamba huyo mtu 150,000 ya kwenda Rwanda kwake ni hela ndogo, wakati alilia 10,000 ni hela kubwa. Kwa hiyo ni hadithi za alinacha. Simba Sports Club tumepambana, tumepata magari mawili makubwa.
Afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe ametoa taarifa ya wao wamejaza mabasi 50 kuelekea Rwanda kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao utachezwa huko Kigali katika uwanja wa Pele Kigali Rwanda tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mashabiki wamejitokeza kulipia nauli ya kusafiri kutoka hapa Tanzania kwenda huko na mabasi yanatarajiwa kufika 50, lakini Ahmed Ally msemaji wa Simba amewakejeli. Anasema hawa hata siku ya mwananchi walikuwa wanalalamika kiingilio ni bei ya juu, yani shilingi 10,000, na ndio ikapelekea sababu uwanja wa Benjamin Mkapa Yanga wakashindwa kujaza full house. Leo hii wamepata nguvu wapi ya kujaza mabasi haya yote 50 kwa nauli ya 150,000 wakati shilingi 10,000 siku ya mwananchi iliwashinda. Ahmed Ally msemaji wa Simba yeye amewachana Yanga, anasema hawa hata uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nyumbani hawawezi kujaza. Je, hayo mabasi 50 unaamini vipi wamejaza? Ali Kamwe amechanwa na Ahmed Ally msemaji wa Simba. Hii ni mara baada ya location ya Yanga kwa sasa hivi inasoma Kigali Rwanda, mara baada ya kushinda mechi mbili za kwanza za ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Asasi ya Djibouti. Yanga walipata ushindi wa jumla ya magoli 7-1. Mechi ya kwanza walishinda 2-0, mechi inayofuata wakashinda 5-1 na jumla ikawa 7-1. Na location sasa inafuata ni dhidi ya El Merreikh, na mashabiki wamejitokeza kwa wingi kulipia nauli kwenda kuishangilia timu ya Yanga ambayo itacheza huko Rwanda dhidi ya El Merreikh, na kwa sasa mabasi yanaelekea kufika 50 kwa mujibu wa afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe. Lakini Ahmed Ally msemaji wa Simba amewachana kwa hili. Kwa upande wa Simba, wao wameshajaza mabasi mawili ambayo yatasafiri kuelekea huko Zambia dhidi ya Power Dynamo. Simba ataenda kucheza huko Zambia. Wao wamesema kwamba wamejaza mabasi mawili, lakini kwa taarifa ya Yanga wao wanasema wanaelekea kujaza mabasi 50. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.